Katika jitihada za kukomesha visa vya dhuluma za kijinsia, washikadau mbalimbali wameandaa mkao wa kushauriana kuhusu mbinu mwafaka za kukomesha visa hivi.
Katika mbunge ya Makueni ninatia kibao mbele mambo ya jinsia. Ninataka kuwahimiza hivi, mambo ya sexual violence ama mwanamke akiwa
Wakiongozwa na jaji wa mahakama kuu inayoshughulikia kesi za watoto Teresia Makau, wengi ambao wamekuwa wakidhulumiwa hawajakuwa wakielekea mahakamani kupata haki yao, jambo ambalo limesababisha wanaokisiwa kutenda unyama ule kutoadhibiwa.
When any person goes through any form of sexual or gender-based violence, actually the entire human rights spectrum is violated.
Kwa upande mwingine, jaji huyu amewashauri wanaume kujitokeza kimasomaso na kuripoti visa vya kudhulumiwa pasi kutenda unyama kwa wake zao au wanao.
Pia tumevumilia mengi, tumepigwa na tunaficha. Ndio maana hata siku zingine tumeanza kuona vifo, mtu ameuliwa. Kwa nini? Amevumilia kwa ndoa ambayo ni ya dhuluma kwa miaka mingi.
Aidha, Wakenya wameshauriwa kutochukua sheria mikononi mwao na kuwaua washukiwa ikiwa ni njia moja tu ya kutohitilafiana na ushahidi.
Need to end up in court and follow up support for those families and those I mean, and those children or those victims. It is important for us to see how important this is.
Hatimaye naibu gavana wa Makueni Angelina Mwau ameshikilia msimamo kuwa wanajizatiti kuhakikisha wanakomesha visa kama hivyo katika kaunti hiyo.
Makueni, kila mtu akitaja jina lake, tutakataa ama tutachukua juhudi yoyote iwezekanavyo ili kusema na kupeleka kotini wale ambao wanadhulumu watoto, wale ambao wanadhulumu kina mama, wale ambao wanadhulumu watu ambao wana disabled.
Agnes Mulewa, Undugu TV.